Je, wewe ni mara ya kwanza kuwa katika channel hii na ndio kwa mara ya kwanza unanitazama? Kama ni mara ya kwanza, naomba nikukaribishe, karibu sana. Hii ni channel ambayo inakusaidia kujifunza mambo muhimu sana katika maisha yako, katika familia, malezi, ndoa, mahusiano, pamoja na maendeleo binafsi, yani personal development. Na kama umesha subscribe, nakushukuru sana. Wewe ni mwanafamilia na unafahamu miezi kadhaa iliyopita tumekuwa appreciated na YouTube kwa kupewa ile silver plaque au ile award ya silver ya kufikia watu za 100,000. Na sasa tunaondoka huko kwenye 100,000 tunaenda tafuta milioni sasa. Karibu mwanafamilia ili uweze kujifunza na kuyabadilisha maisha yako na mtazamo wako katika maisha ya leo. Nataka nikupe somo linalosema sumu 5 zinazoua mahusiano ya chumbani. Sumu 5 zinazoua mahusiano ya chumbani. Sasa napozungumza kuhusu mahusiano ya chumbani, unaelewa kabisa sizungumzi sebuleni, nazungumza bedroom. Yale mahusiano ya chumbani ya wanandoa yanauawa kwa mambo mengi sana, na bahati mbaya sana yanapokufa yanaua na maeneo mengine ambayo hayakutakiwa kufa. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuvilinda sana ni mahusiano yenu ya chumbani. Sasa sumu ya kwanza ni kukosa penzi au kukosa kujali. Sasa hii inawafocus zaidi wanaume. Pale ambapo mwanaume anashindwa kupenda vizuri, anashindwa kuonyesha penzi vizuri. Sasa hapa sizungumzi sex, nazungumza unaposhindwa kumjali mpenzi wako wa kike, unaposhindwa kumwonyesha hamasa mpenzi wako wa kike, unaposhindwa kujali hisia zake mpenzi wako wa kike, na general love unashindwa kuionyesha kwa namna moja au nyingine, sawa sawa na anavyotegemea kutoka kwako. Mwanamke kwa kawaida anakata intimacy, anakata ile hisia, anakata ule ukaribu na wewe. Anapokata ule ukaribu na wewe, automatically responsiveness yake, hamasa yake ya tendo la ndoa inafifia na kufa. Hilo jambo likiendelea muda mrefu inakufa. Kwa mwisho wa siku maisha yenu ya tendo la ndoa yanadorora na kuisha kabisa. Sumu ya pili, kukosa unyenyekevu. Baada ya wanaume, ngoja nirudi kwa wanawake. Huwa mara nyingi nawaambia wanamama, kitu pekee kinacho marinate ego ya mwanaume, kitu pekee kinacho pet wanaume wa mwanaume ni unyenyekevu. Unyenyekevu ndio unamfanya mwanaume aone hamasa kwamba anapendwa. There's nothing you can show a man kwamba unampenda nje ya unyenyekevu. Vingine vyote ni bonus. Lakini anza na unyenyekevu. Sasa utakuja kugundua familia ambayo mwanamke haonyeshi unyenyekevu, penzi lao la chumbani lina weakness kubwa, lina udhaifu mkubwa na yamkini halipo kabisa, kwa sababu mwanamume anashindwa kuonyesha wanaume wake, anashindwa kuwa motivated, hamasa yake ya tendo la ndoa inakufa, inapinduliwa kwa sababu anakosa kuona unyenyekevu. Kwa hiyo kama hakuna unyenyekevu, jaribu kuweka unyenyekevu, utaona mabadiliko makubwa. Mbinu ya tatu au sumu ya tatu ni maneno yenye ukakasi. Sasa hii iko kote kwa wanaume na wanawake. Kuwa makini sana na maneno unayomwambia mpenzi wako wa kike. Kuwa makini sana na maneno unayomrushia mwanaume wako. Unaweza usijue impact yake, lakini naomba nikwambie yana athari kubwa sana. Tafiti zinaonyesha temporary impotency, yani uhanithi wa muda mfupi unasababishwa na maneno ya wake zetu kuliko chakula au usingizi au kitu kingine chochote au hata mazoezi. Maneno unayozungumza kuwa nayo makini sana yanaua nguvu ya mtu, yanaua uwezo wa mtu. Wakiitwa wanaume na wewe utaenda. Hiyo sentence nani amekufundisha? Mwanaume usiyeweza kujisimamia, mwanaume usiyeweza kujielewa. Kuna mambo mengi unaweza kumwambia akafahamu kosa lake na akajirekebisha, lakini don't attack his manhood. Usi attack wanaume wake. Unaweza kuzungumza sentence nyingi sana, lakini usi attack wanaume wake. Maneno hayo, maneno yako yanaweza yakawa yana Tatizo katika kuua mahusiano yenu ya chumbani. Sumu ya nne ni kukosa muda wa pamoja. Hii tunaita quality time. Sasa naomba niwaambie, watu wengine wanafikiri quality time lazima uwe tajiri. It's not true. Nimeishi maisha ya hela ndogo sana, ya mshahara mdogo sana, lakini still tulikuwa tuna quality time na mke wangu. Mnatoka pamoja, muenda somewhere kunywa hata soda moja, mnaweka kwa glasi, mna share. Mnaenda pamoja kulala sehemu hata kama ni 12,000, lakini mmelala nje ya nyumbani. Mnasafiri pamoja, mmeshikana kwenye basi, mkono mmeweka. Quality time, mnaongea mambo yenu, sio mambo ya ujenzi, sio mambo ya vikoba tu, sio mambo ya ujasiriamali peke yake, mambo yanawahusu ninyi na maisha yenu ya penzi. Quality time. Quality time inaongeza hamasa na ukaribu wenu. Intimacy inaongezeka, na intimacy ikiongezeka, mahusiano yenu ya chumbani yanakuwa boosted. Hebu ongezeni muda wa pamoja, hebu tafuteni muda wa kuzungumza pamoja, hebu kaeni pamoja, hebu nendeni kama mna uwezo, tokeni basi nyumbani mkalale somewhere, hebu safirini, nendeni holiday, jitahidini kuwa pamoja. Na sumu ya mwisho ni kuwa na uelewa mdogo wa tendo. Bahati mbaya sana, naomba niwaambie, wengi wetu wa shamba, wengi wetu wajinga. Inapokuja ishu ya tendo, wengi wetu uelewa wetu ni mdogo. Na bahati mbaya ili mambo hazizungumzwi sana. Kwa hiyo kama una ufala wako, una uelewa wako wa kijinga, unabaki nao tu, unaushika tu, unautetea tu, kwa sababu hamna mtu wa kukucriticize, hamna, hamuongeagi useme kwamba hiyo haifanywi hivi, au usomi vitabu, uangalie YouTube, ujifunzi. Mwisho wa siku unabaki na ujinga wako na upumbavu wako na ushamba wako, wakati ungeweza kusoma, ungeweza kuelewa, ungeweza kusikiliza topics mbalimbali, ungeweza kuingia YouTube na kujifunza baadhi ya mambo, ungegundua kabisa kumbe haifanywi hivi, inafanywa hivi, kumbe haiongelewi hivi, inaongelewa hivi, kumbe haihamasishwi hivi, inahamasishwa hivi. Uelewa kwenye tendo. Viko vitu vingi sana hatuvielewi kuhusu mwanaume na hisia zake katika tendo la ndoa. Viko vitu vingi sana hauvielewi kuhusu hisia za mwanamke na mahusiano yake katika tendo la ndoa. Utavijua lini? Viko vitabu vingi vimeandika, unaweza ukajifunza. Ziko clips nyingi za kuzungumza kuhusu tofauti wa mwanamke na mwanaume kwenye tendo la ndoa. Hata hapa kwenye YouTube nimezungumza topics mbalimbali za tofauti ya mwanamke na mwanaume kwenye tendo la ndoa. Jifunze zile basi ili uweze kukusaidia kuboresha tendo lako la ndoa. Hizi ni sumu 5 zinazoua mahusiano ya chumbani. Naomba hebu mkae musikilize kwa pamoja, wewe na mke wako na mume wako, muangalie namna ya kuziaddress hizi sumu 5, muone kama hamtonikumbuka wakati mkiwa mnafurahia tendo la ndoa. Naitwa Dr. Chris Mauki.